Yes, ugumba kwa wanawake ni hali ya mwanamke kushindwa kuconceive, yani kubeba au kutungisha mimba kwa muda wa mwaka mmoja. Yani mwanamke anakutana na partner wake, mumewe au mwenza kwa muda wa mwaka mmoja bila kutumia kinga. Yani wanakutana kwenye tendo la ndoa kwa lengo la kupata mtoto, lakini kwa muda wa mwaka bado hakuna mafanikio. Sasa hii hali tunaita ni ugumba. Sasa naomba ni ieleweke kitu kimoja. Ugumba sababu inaweza isiwe mwanamke tu. Yaani sababu inaweza ikuwa ipo kwa mwanaume au ipo kwa mwanamke. Mara nyingi jamii nyingi zinakuwa zinafahamu kwamba mwanamke asiposhika ujauzito basi tatizo lipo kwa mwanamke, na kuna wakati hata mwanamke anaweza akatengwa na familia, hata ukoo pia wa mwanaume wanamnyanyapaa kwa kuona kwamba mwanamke yule hawezi kushika ujauzito. Lakini ifahamike kwamba swala la kutoshika ujauzito mwanamke kutobeba mimba linaweza kuwa limeletwa, mwanaume ndo ana shida, sawa? Kwa hiyo inaweza kuwa mwanaume ndo ana shida au mwanamke ndo ana shida. Kwa hiyo ushauri wangu ni vyema wote wawili wakafika hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, kufanyiwa assessment, wote wawili wafanyiwe investigations kujua tatizo liko wapi, pengine tatizo liko kwa mwanamke au kwa mwanaume, ili waweze kupatiwa matibabu yaliyo sahihi na baadaye mambo yaweze kuwa vizuri.